This is PJ Show as usual. As tulisema guys, tutazidi kwenda pamoja kuleta vitu za aina mbalimbali. And now as leo nimeweza kufuatilia mtu mmoja hapa ambaye anaweza tuzungumzia mawili matatu jinsi ya kuelimisha about our young generation. Unajua our young generation wako na tatizo mbalimbali ambazo ni wakiingia kwa relationship hivi, unajua unapata wengine hawakai kwa relationship, unapata wengine sio firm kwa relationship. So niko naye mmoja hapa, hebu ajitambulishe kwa majina na ili tuweze kuendelea. So karibu mjomba.
Kwa jina naitwa Nicholas Tadei Lyakurwa. Kwa jina naitwa Nicholas Tadei Lyakurwa. Mimi najua kwa hii maisha ni kama vile unaweka maji jikoni, unachemsha, yanachemka, mwishoni unasonga ugali unakula. Na ukiangalia kuhusu maisha, tutolee mfano kwa kuku. Inataga mayai, inatamia, mwisho inatoa vifaranga. Na kile kifaranga, vile vifaranga, vile viwe vitatu, viwe vinne, viwe 10. Inavitamia mpaka dakika za mwisho, inatembea navyo, inavitafutia chakula, dakika za mwisho inavipatia kila mtu, kila kifaranga kiende na njia yake. After hapo ujana naona ni kama hivyo.
Okay, so sasa kama wewe ambaye ni mkubwa wetu, wacha tuseme umekuwa yani umepitia haya mambo kwa muda, labda umeweza kupitia hizi challenges ambazo tunaweza kuwa tunapitia tukiwa sisi kama vijana. Wewe sasa unaweza jua aje ni nini kiini haswa ambacho kinasababisha sisi kama young generation tunaweza kuwa hatudumu zaidi, hatudumu yani kwa muda na familia zetu? Unaweza kuwa labda unafahamu mambo ambayo yanasababisha.
Mambo yanayosababisha kwa ndoa ni kutokuwa na maelewano na kutokuwa na masikilizano. Namba moja, unapokuwa na mwenzako, kile kitu mwenzako anapenda fanya, kila hapendi usifanye. Na kitambo ufike hapo mahali ya kuwa na mwenzako, umejipanga kivipi? Kuanzia kwa malezi mpaka kupatana na mwenzako, mkae pamoja, lazima ujipange. Na kile mwenzako anapenda ufanye, ambapo ndio mwenzi wako kulingana ile miaka mmefikia. Maamua labda miaka imeshasonga, mnaamua kuwa pamoja. Nadhani mfano ambao naweza toa ulio hai, ukishafikia miaka ya kuwa na mwenzako, lazima ujipange. Na kujipanga si wewe peke yako, lazima uwe umejipanga kuanzia kwa wazazi wenye kulea hadi ufikie mahali ya kusema sasa nimeshafikia miaka ya kujipanga. Wazazi wenye kuzaa uwe nao karibu upande wako, na msichana akuwe na wazazi wake upande wake, kwa sababu wazazi wameona mambo makubwa kuliko sisi vijana. Hakuna siku mzazi atafika mahali akuambie kitu cha kupotosha, juu mpaka akuzaa akufikishe mahali amekufikisha. Ni kama vile unasikia kuku imetamia mayai ikatoa vifaranga, mwishoni mpaka vile vifaranga vikue vikubwa, nadhani ile kuku imeshapatia joto vya kutosha. Joto la kutosha ni ile mzazi nakupatia mawaidha kwamba hivi ni vizuri, hivi ni vibaya. Akishaona umekomaa kwa ile mawaidha, ndio anaweza kuonyesha sasa jipange. Na katika kujipanga kwako ni sasa ni dunia ndio inakuangalia. Unafanya yale wazazi waliokuambia ama unafanya tofauti. Ukifanya tofauti yenye utapata ni mabaya. Ukifanya ile mzazi alikuambia yenye utapata ni mazuri. Na yale mazuri uliyopata kutoka kwa wazazi uyafanyie kazi. Na vile miaka inazidi kusonga, lazima ufanye kitu kinaendana na ile miaka yako. Kitu kinaendana na ile miaka yako.
Umeshakuwa mkubwa, umeshakuwa fanya kile kitu wazazi walikuwa wanafanya, ndio ukakuwa huko hapa sasa hivi. Kama ni hivyo, ni mwenzako labda nampata, iwe ni msichana ambaye si jinsi yako, ni msichana. Umeamua labda kwenda kuishi na ukiwa kama kijana, ndio maisha sasa, uone maisha inaenda namna gani. Ushapata msichana mwenyewe kama kijana, unaenda kuishi na yeye tayari, wewe umeshakuwa mkubwa na ule mwenzako ameshakuwa mkubwa. Katika kwenda kuishi na yeye, ule msichana unajua anapenda nini na wewe unapenda nini, na kitambo mkutane na yeye umeshamjua ako kivipi kindani, na ameshakujua uko kivipi kindani. Uwezi okota mtu mwenye umjui, na hawezi kuchukua kama hakujui. Na kama mkiwa pamoja, kabla hamjaanza maisha, mwanze kuelezana kilichofanya ukuwe na mimi ni nini, na yeye na wewe mueleze kilichofanya ukuwe na yeye ni nini. Akishakuelezea chenye kifanya ukuwe na yeye, ili katika maisha yenu isiende kona kona kombo kombo. Ile mambo anapenda ameshakuelezea, ukifanya hakuna siku mtakosana. Na ile mambo ambayo wewe unapenda akifanya hakuna siku mtakosana. Sasa mkishafika mwafaka hapo, mnaweza amua, mshajua tayari ule mzigo mmejitua si mzito kwenu nie wawili. Mtafuteni familia zenu, ambapo nie ile familia mnatafuta, mmeshajua mzigo tunatafuta tunaweza umiliki ama namna gani. Mkishafikia hapo sasa mkiwa pamoja, wewe ni kijana na yeye ni msichana, kulingana ile mazingira mmekaa ni wote wawili, mnajua maana ya maisha nini tayari. Mmeshajua mtoto akilia anataka nini, mmeshajua mtoto akifika miaka fulani anataka nini. Ni zaidi ya vile nakwambia, kuku ikitaga mayai, ile mfano lazima itabie ile mayai na dakika ya mwisho ifike mahali katika kutamia ile mayai mpaka ifike mahali ipate kifaranga, lazima kile kifaranga inavyokipatia ni ile mawaidha unampatia wale watoto wenu, kama ni malezi, kama ni shule, kama ni kukua, kama vile kuku na nani kifaranga chake mpaka kikue kikubwa. Hiyo maisha yote lazima mnayapitia. Hakuna tofauti mtakayoona tofauti na ile wazazi walikuwa wanaona. Maisha ikiendelea hivyo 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 hivyo, ndio unakuta sasa unafikia mahali ya kuitwa sasa baba fulani. Ulikuwa unaitwa fulani, sasa umebadilisha jina, ule anaitwa mama fulani. Hiyo ndio maisha sasa inaanza kupeleka vizuri.
Alafu kwa kifupi, mimi ningetaka kujua ni nini kiini haswa kinasababisha wewe kama kijana unaweza kumuoa msichana alafu unampelekea mzazi wako, ilhali yule mzazi unapata ya kwamba yule msichana hampendi. Hivi kwamba unaweza kuwa ukijua sababu ni gani?
Sababu naweza jua ni gani? Kwa sababu gani? Mimi ni mgeni, nimekuja pale. Msichana ni mgeni, amekuja pale, ametoka from nowhere, sehemu nyingine. Hawezi jua sheria za pale nyumbani kwako. Wewe kama kijana uliyemleta, kabla ya mambo mengine yote, unamueleza mama yuko hivi, unabidi ukae naye hivi. Ni kama mtu amekuja huko anapiga hoja, hawezi jua mahali kiti kiko. Lazima ndio unamkaribisha, mwambie kiti kiko mahali fulani. Akija pale, kabla hajachua mambo yote, mkiwa na yeye, mwambie baba yangu yuko hivi, mama yangu yuko hivi. Mama akikasirika, anaambiwa maneno haya, ananyamaza. Baba akikasirika, anaambiwa maneno haya, ananyamaza. Sasa msichana tayari yale mazingira ametoka ni tofauti na haya amekuja. Mahali ametoka ni tofauti na kwako. Ukishamueleza hivyo, unampatia muda na yeye. Kama anakupenda atazingatia yale maneno unamwambia. Na kama ukiwa na yeye, mwambie kama ule mzazi mwenye kunizaa mimi, kama angekuwa amenitupa mahali pabaya, usingenipata. Na yeye mwambie hata wazazi wenye wamekuzaa wewe wangekutupa mahali pabaya nisingekupata. Wale wazazi wetu wenye wametuzaa sisi wote ni baraka kwetu. Mama yangu ana umuhimu wote kwetu sisi, tunambeba baraka zetu mimi na wewe. Baba yangu tunambeba baraka zangu mimi na wewe. Ile maneno ukimueleza msichana, nadhani hata kama ako namna gani, kuna vile atajifunza kitu pale. Baba, wazazi wetu wanabeba baraka zetu sisi wote. Upande wangu amebeba baraka zetu sisi wote. Upande wa wazazi wako amebeba baraka zetu sisi wote. Ambapo wazazi wako wasingekuwa hawakutunzi vizuri nisingekupata. Wazazi wangu wangekuwa nitunzi vizuri nisingekupata. Kwa hiyo ukiwa hapa uko nyumbani, nikija kwako niko nyumbani. Yale maneno yanafanya msichana ajisikie raha ingine tofauti, kwa sababu anaona tayari umeshamuonyesha wazazi wana umuhimu gani kwenu. Kama hujamuonyesha hivyo, hakuna siku atabadilika. Ataona wazazi wako ni wageni kwake. Muonyeshe wazazi wako ni wenu wote. Muonyeshe wazazi wa pande yake ni wenu wote. Juu wale wazazi wake wasingemtunza usingempata.
Na wazazi wako wasingekutunza asingekupata. Hiyo nadhani inafanya msichana asikie raha. Hata kama alikuwa hajui maneno mengine, tayari umempeleka shule. Kwa sababu yeye vile amekuja pale si ni mgeni. Hajui baba yako anataka nini. Hajui mama yako anataka nini. Hajui mama yako anatamani labda zamani kitu fulani hajui kupika. Akishafika tu pale, ukishamueleza yale malengo yote. Hata akiingia pale jikoni hivi amfanyie mama kitu fulani, mama anasikia kweli niko na mwali wangu. Lakini kabla hujamueleza statement yote na kumkaribisha nyumbani, vile baba alivyo, vile mama alivyo, vile ndugu zako alivyo, akija pale anakuja kama mgeni tu bado. Hata anaweza ona mama amuone ni kitu kigeni kwake. Hata salamu ya Mungu anashindwa kumsalimia. Anaweza kutoka hata ndani kulingana na maelezo aliyomwambia. Akimuona mama anamuona na furaha nyingine tofauti kulingana na vile uliomkaribisha nyumbani. Anaweza enda amwambie mama, ukiamka asubuhi unataka umsalimie hivi na hivi. Baba, ukiamka asubuhi unabidi umsalimie hivi na hivi. Ndugu zangu hivi na hivi. Kwa hiyo malezi umemwambia, hata akikosana na hata kaa kusahau, atabaki akurudie kwa sababu ulimpigisha watu wengine. Juu yeye ametoka mbali, pengine aji pale kwako kuko vipi. Unamuonyesha hata kikombe cha kuchota maji kwa mahali fulani. Wazazi wangu wakifanya hivyo wanataka kitu fulani. Na wewe utanionyesha wazazi wako, hata nikifika kule ugenini sijui huko utanionyesha vile wazazi wako wanataka. Na mimi maana kule ni kwangu na huku ni kwetu. Kule ni kwetu na huku ni kwetu.
Haya. Ingine unapata shida mingi ambazo zinaletwa na kutoelewana kati ya labda mke wangu na mamangu ni kuwa unapata sijui kama vizuri, yani unapata kijana bado hajatoka kwa mama, yule mke unayemletea ilhali still wanakaa naye kwa boma moja. Hiyo kwani hiyo kwamba hiyo unaona kama inaweza kuwa labda ndio tatizo linaweza kuwa lina haribu ndoa za wengine.
Kwa mfano, nataka nikupatie mfano mmoja. Sasa hii unaweza chukua hata wanaume 20 uweke nyumba moja na watakaa na wataheshimiana. Lakini wanawake watano hawezi heshimiana. Niambie kwa nini? Mwanamke kama mwanamke ninavyojua mpaka mahali niko sasa hivi. Mwanamke kama mwanamke waweke nyumba moja wakiwa watano watauana. Niambie sababu gani? Unaona pale jikoni, wakati mwenzake anaingia pale jikoni akipika hivi, mwingine anamwambia chakula si kitamu, mwingine anamwambia ni kitamu, mwingine iko hivi. Unaona? Hata ule mwenye umemleta pale nyumbani akiwa pale, wewe unaweza kuwa wewe ni bwana wake. Ukimwambia chakula si kitamu, anaweza kumwambia pole bwana wangu, kesho nitarekebisha hivi na hivi. Lakini akimwambia mama yako chakula si tamu, amwambie brother yako chakula si tamu, amwambie sister yako chakula si tamu, atasema nimeolewa na wanaume wangapi? Ile ndio haiwezi kadumu. Na mimi najua life vile mambo iko. Sister wenye umezaliwa nao wakija pale nyumbani akutani na mama. Mama ako tayari hata achinjie jogoo kwa sababu ni watoto wake, wasichana wake amezaa. Lakini mtu wako anaweza kuja pale kulingana ile malezi nani, wanaweza muona mama hivi hata kuku yake anasema nimlipe pesa mchinje. Si kupenda kwake, ni kulingana na mazingira vile ilivyo. Lakini msichana wakati anakuja pale mara ya kwanza, ukishamueleza ile mambo ya pale nyumbani, vile mama na baba wanakaa, na akifanyia mama hivi na hivi anafurahia. Akiingia hata pale jikoni apikie mama kitu hivi, mama atamwona ni kama mtoto wake amemzaa. Akimkaribisha hivi, mama ataona kama mtoto wake amemzaa kulingana na ile mazingira umemweka wewe mwenyewe. Na katika kumweka pale, usimweke pale kumuonyesha hapa ndio kwako, hapa ndio umefika, hapa tunakaa ni kama tumepita njia. Muonyeshe kwamba kwetu tutakuwa na kwetu. Hapa nimeweka kwa sababu kuna mbili tatu sijajipanga. Msichana atakaa akijua kwamba bwana wangu akijipanga tutakuwa kwetu. Akiwa pale baba na mama waone kama ni wazazi wake. Kwa sababu umeshamwambia hapa tumepita njia. Mimi nimekuwa mkubwa lakini chenye nimekosa sijajipanga tuwe na kwetu. Lakini Mungu akifungua mlango nitajipanga tu kuwe na kwetu. Kwa hiyo ukiwa hapa kwa hizi masiku zimebaki, ukiwa hapa baba na mama waone kama wazazi wetu. Ukiwachukia ni kama umenichukia mimi. Kwa sababu mimi hata nimekupenda lakini kwa upande fulani sikuwa nimejipanga. Lakini Mungu atafungua mlango tutajipanga. Hiyo ni maneno mnaongea kisiri ukiwa na yeye chumbani. Ambapo akiwa pale chumbani anajua nitakaa na mama nimuonyeshe heshima zinazofaa kumuonyesha, nikijua nitakaa hapo kwa muda fulani na bwanangu akijipanga ishara tutaenda mahali kwetu.
Kabisa.
Na msichana hakuna kitu msichana anapenda kama muelezee ukweli. Ukimficha ficha ndio inakuja kufika mahali mnakuta baba na mama hawaelewani na msichana hawaelewani, kwa sababu anajua pale ni moja kwa moja. Pale akikaa akijua hapa tunapita njia, hata akipata 200 yake anaweza kumwambia bwana wangu, ile ahadi tuliahidiana niko na 200, tunaweza nunua bati mbili tatu kulingana na vile umempatia information vile mnatakiwa mkae. Namuonyesha mimi kilicho ni sibu hapa maniko ni pesa nimekosa, tungekuwa na mahali petu tukajenga kanyumba ketu.
Na baba wakati ameshakuona umeshafanya ile maneno yote, na umuelezee baba, hata kama kwa leo nitapata kitu niamue nifanye kitu fulani, wewe kijana unakaa naye kando, nifanye tafanya, naweza kuambia pale ni kwako. Akiwa kama baba amekuzaa, si ameshakuwa umeshakuwa mkubwa sasa, mzazi anakuwa ndio sasa ndio nakwambia kupi natufunguza kifaranga chake kikajitafutie. Baba anakuonyesha sasa umeshakuwa mkubwa, pale ni kwako. Anakuonyesha kisirisiri, msichana hajui hiyo story. Sasa akishakuelezea akiwa kama mzazi, wewe mwenyewe sasa unapiga hesabu kununua bati mbili tatu, pengine kujipanga. Msichana akiona nampatia, mwambie hapa tumepita njia, lakini kwa kuwa mfuko wangu hujakaa sawa, tukaa na mama tu tuvumilie kama mtu anakula chloroquine, kwa sababu hapa si kwetu, lakini uvumilie che unaona, vumilia kama chloroquine vile mnavumilia. Lakini itafika mahali Mungu akitufungulia mlango tutakuwa na kwetu. Napenda tukue na kwetu tofauti na vile tunaona mama, lakini tunatakutana nacho hapa wote vumilie, tusipate laana. Hawa ni wametuzaa, wamenizaa mimi, na wakiniachia laana mimi nitakuwa chokora. Utaona vile nimekaa hivi nimenawiri hivi. Wakikuachia laana wewe vile tuko pamoja, mambo itakuwa tofauti tofauti. Kwa hiyo tuvumilie chenye tutapata nacho hapa, yani chochote kitakachofanyika pale kinatoka kwako, kinatoka kwa kinywa chako, si kwa baba na mama.
Sawa.
Baba na mama msichana hana faida kwao sana sana, faida ni kwako. Na wewe katika harakati ya kumwelekeza msichana unaogopa laana kutoka kwa wale wazazi wenye kuzaa. Sasa naweza kufanya ukue chochote ama ukue mwenda wazimu. Roho yako, yani baraka zako zote mzazi ndo amezibeba hivi. Kwa hiyo pale akija pale muongeleshe msichana kando kando, mwambie hawa ni wazazi wametuzaa, hata wala nyumbani wametuzaa. Tukiwakosea tumejilaani sisi wenyewe hata kama hawajaongea kitu. Cha maana tuvumilie kama mtu anakula chloroquine. Tukishakuwa na kwetu, si kwamba tumejitenga na wao. Wao kuna vile tutawaona kando. Lakini tukue na kwetu mimi na hata tukijifunika, hata tukilala njaa tukue tujue tumelala kwetu. Lakini Mungu alitufungulia tu mlango utakuwa kwetu. Ukiwa hapa vumilia kama mtu anakula chloroquine, kama mtu anakula chloroquine, hata kama ni kichungu vumilia. Wale baba na mama kile kitu anataka kufanya fanya. Mama kile kitu anataka fanya. Na kufanya mambo kama hayo yote, hakuna siku upendo wangu na wewe utaisha. Itakuwa moja kwa moja kwa sababu hawa ni wazazi wametuzaa. Na hata nifika upande wa nyumbani, mahali umezaliwa, wale wazazi nitakaa nao kama wamezaa mimi. Juu mimi najua kabisa pande zote mbili wakituachia baraka, kila kitu tutakachofanya huku duniani tutafanikiwa. Mweleze msichana kuna siku atakuwa na hasira. Akikuona hivyo anafurahi kwa sababu anajua tayari ni baraka mnapewa kupata kwa wazazi. Akiona baba na mama ataona kama wazazi wake. Ukiona wala kwake uone kama wazazi wako. Baraka zote zinafunguka namna hii. Hakuna siku hata wazazi wataleta maneno eti imekuwa imepanda imeshuka, kwa sababu hapana, kwa sababu ameshajua huyu msichana anatuheshimu, anatupikia, anafanya hivi. Lakini msichana hata kama anaona madhaifu fulani, mwambie avumilie tu, aone kama hajaona, ili muepuke kitu kinaitwa laana.
Alafu na wengine unaenda unapata kuwa msichana na dada zangu yani pale hawaelewani. Hivi inaweza kuwa wako pamoja, lakini unapata mama inaenda kunaenda vile anaenda anakuchukia juu ya huyu madada zako. Hivi sijui ni hiyo njia umesema ya kwenda kukaa pamoja ama ni okay, in short ni vyema kukaa karibu na mzazi wako ama uwape time distance. Unajua kuna venye mkizoeana sana pale, wewe na mke wako pale na mama yako pale pia na dada zako ama ndugu zako pale, kuna yale mazoeano. Sasa haya mazoeano yanaendanga to an extent yanaleta shida. Unapata pale tena huyu bibi yako tena anaanza kusema kuna mambo fulani fulani yameanza kuenda hivi na hivi, unapata kuwa huyo bibi anakutoroka anaenda. Ukienda pale kumuongelesha ama kumtafuta, anakuambia mpaka uhame kwenyu ndio nitarudi. Hiyo inaweza kuwa sababu kiini haswa ama kuelimisha wengine ni kuambia aje sasa unafaa kukaa vile ama unafaa kukaa aje, yani unafaa kukaa pamoja. Ni vizuri kukaa pamoja na wazazi wako na pamoja na ndugu zako wote pamoja pale.
Hiyo statement ya kwanza ya kusema kuku ikifukuza vifaranga, hiyo ndio statement yangu ya kwanza imeanza. Ambapo kuku ikifukuza faranga ni sasa wakati wazazi wamesha kulea, umeshakuwa mkubwa, ambapo umeshafikia miaka ya kuamua sasa nataka niwe na maamuzi yangu tofauti, niwe na mwenzangu. Pale pale ngoja pale kwa wazazi ukiwa pale ni kama uko ugenini sasa.
Lakini unapata wengine pale
Hiyo ndio mfano nimetoa mara ya kwanza. Ni kama uko ugenini. Hata ukiwa pale lazima mambo kama inatokeaga. Na mambo kama ikitokeaga, masista wanafuruga, wanaongea hivi, wanaongea hivi. Ile maneno kabla haijafika kwako imeshaanzia kwa mama mwenye kuzaa, kukuzaa. Na kitambo iende kwa mama. Hii story niliyoanza mara ya kwanza ambapo masista wanapokuja hodi wanapiga kwa mama kwanza. Wanapoongea na mama, ile speech mama anawaambia ndio inafanya wapandisha hasira. Juu mama anawaelezea, huyu kaka yako amepata mtu.
Lakini huyo mtu iko hivi ABCD. Kwa sababu mama waambie hivyo ni nini? Wakati wewe umeleta ule mtu, unatakiwa mueleze stori zote za pale nyumbani. Yaani akikaa pale akae vile ulikuwa unakaa wewe. Akiwa na mama akae naye vile ulikuwa unakaa wewe. Kuna vile ulikuwa unakaa na mama wewe mwenyewe, mama anafurahia. Wewe mwambie na yeye kaa na mama hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Akae ni kama amezaliwa pale kwa ile boma. Hata akiona mama kuna kitu fulani ama amekasirika, yeye hata ajaribu kumuomba msamaha. Vile yani ile mambo yote ulikuwa unaonyesha mama anafurahia, yeye amuonyeshe. Kuonyesha kwamba hapa tuko ugenini. Hapa si kwetu. Lakini kwa kuwa mfuko wangu hujakaa sawa, ukikaa sawa tutakuwa na kwetu. Na katika harakati ya kuwa na kwetu, kama baba yuko hai, unamfuata polepole. Mama hajui kinachoendelea. Wala wasista zako hajui kinachoendelea. Wanamfuata polepole. Baba, nimeshakuwa mkubwa. Nimeshaamua kuwa na mwenzangu. Sasa baba, nitafanya vipi? Baba anaweza hata kama kitu kanatoshana hivi anaweza kuonyesha. Mama, baba, ningeamua tu nikuwe na mahali fulani. Katika baba kuonyesha hiyo sasa hata kama utajenga kanani kanatoshana hivi ni kwako. Si hata kama unakuja kusalimia mandugu nini, hata sita yako atakuja atapiga hodi. Lakini chance cha kufanya masista wakasirike wakija pale, kama kuna kitu unajua wanawake wawili mahali moja ni kama paka na panya, hawezi elewana vile mimi namaanisha. Hata ulete ugeuze dunia igeuke, hawezi elewana pale, patawaka moto. Lakini mwanaume na mwanamke wanaelewana. Kwa sababu gani? Mwanaume ana roho nyingine tofauti na mwanamke. Mwanamke hata kama akigusa kama mafuta yake lazima wakosane. Na usisema bibi yangu mbaya, mama ni mbaya, wote wako same same, hawezi elewana. Cha maana tu, suluhisho tu la muhimu ni kuwa na kwako, useme hapa ni kwangu. Na katika kusema hapa ni kwangu, usionyeshe wazazi nimewakimbia kwa sababu hii na hii. Usionyeshe masista nimewakimbia kwa sababu hii na hii. Hata wakishaona umekuwa na kwako, hata wakija kwako watapiga hodi kiheshima na watakaribishana kiheshima. Shida inatokea tu pale wakati kabla hujaoa ulikuwa unakuja na kakitu kama mafuta kanini kanini, unamwambia mama anapokea, ama sister yako anapokea, ama babako anapokea. Sasa ukija na kale kitu mwenye anapokea ni bibi yako, hiyo it makes sense, mama atakasirika. Mbona zamani huyu mtu akija na mafuta ndio mzima, mimi ndio nilikuwa napokea, mbona sasa ni mke wako anapokea? Ni zamani, yani ile kitu ikionekana kwa macho hivi vile mtu wako anaipokea, mama lazima akasirike, hata masista lazima akasirike. Hiyo mambo iko dunia nzima. Ulikuwa unakuja zamani ukiwa labda mahali fulani, unakuja na sukari kilo 10, mama anaipokea ile sukari, anaweka ya mtoto wake. Lakini ukishaoa huwezi letea mama zile vitu. Zile vitu mtu anapokea ni mke wako. Hebu niambie, mama ataridhika? Hawezi ridhika, si ndio? Haya, sister zako wanaona mama yetu aletewi kitu, anacholetewa ni mke wake. Wataridhika ama hawezi ridhika, si ndio? Lakini ukiwa na kanyumba yako pale, unaweza toboa hata mlango wa nyuma hivi. Ukuje na kakitu kako uingize kwa mlango wa nyuma. Mama hata kama ameleta sukari kilo 20, ungempatia kilo 5 ataridhika. Hajaona ile kilo 15 hajaiona. Kutakuwa na upendo ama kutakuwa na upendo? Juu ule mlango umepitia mama hajauona. Ile nyumba ni yako iko kando kando, ile simu yako ameiona, hajaiona, hajaona ile sukari umeleta, hajaona ile mchele umeleta, hajaona ile mafuta umeleta. Lakini wakati unaleta, mama yako anaiona pale. Ama mtu wako labda Mungu amemjalia kuna kakitu, ana hamu ya kitu fulani, umletee umpe na mama akiwa pale. Mama lazima ikimuume, si amekuzaa, si amekulea. Lakini mkiwa kwa nyumba yako kando, ukimpa eti mtu wako 20,000 na mumpe 5,000 na anaona, hawezi ridhika. Lakini mkiwa kwa nyumba yako, kama umeleta shopping yako, hata kama ni kilo 200 za unga, umpe kilo 5, si hajaona kwa simu kwa nyumba room yako, hajaona. Si atakubali yani ile kilo 5. Lakini wakati unaleta mama anaona, alafu namtolea hapo kilo 5 kwa sababu si mko nyumba moja, hawezi ridhika. Hata kitu kitumika pale ndani. Unajua watu wetu ni tofauti na wazazi wetu. Anaweza kuta labda kuna vile anapenda kukaanga kitu kakue vizuri nini. Sasa mama atakiona sema huyu msichana anakamua kijana wangu. Lakini msichana anajitahidi kutengenezea vitu tamtamu kuwe sawa. Hata msichana akitengeneza kitu kakue kazuri akaweke madigodigo nini nini. Unajua msichana kwa tofauti eh. Mama akiona pale kwa mimi napafanywa ana ni msichana pesa msichana wangu kijana wangu anakula tu anatengeneza vitu tamtamu tu. Unaona eh? Na msichana kusema kweli anaweza kuacha. Unaweza oa zaidi ya mabibi 10 20. Na mama siwezi mlaumu, wako hivyo. Wote dunia nzima wako hivyo. Akiona hata umekula nyama siku mbili tatu, na anakamua tu kijana wangu, ni mama zetu ni kawaida tu wametuzaa na tuwezi kukosana na wao. Lakini ukiwa kwa nyumba yako, ukaange kitunguu, ukaange nyama, ukaange nyanya, mama haoni. Hiyo ndio shida inakuaga. Hata hawezi jua umetoa shilingi ngapi kumpa mtu wako wa matumizi. Unaweza toa kitu ya matumizi ukampa kulingana vile mmepanga nyie wawili. Na mtu wako atasikia raha sana kama mnapanga mkiwa wawili, mtu mwingine hayupo.
Lakini mkipanga wewe, mpange sister zako, mpange mama, mtu wako ataenda. Atasema kwani nimeolewa na watu wangapi? Mtu anapendaga akuwe ni yeye na wewe peke yako.
Alafu tena
Mpange kitu mkiwa wangapi?
Wawili.
Mama kama ni kitu ambacho mnataka mumpatie, mnaelezana. Mama, kusema kweli, naona kitu fulani hivi na hivi na hivi hakiendi vizuri. Na umeshamsoma mtu wako, umeshajua nikimpa mama kitu anakasirika. Sawa eh? Unajua watu wetu wako tofauti, watu hawafanani. Wewe unaweza kuwa hata kama unapita tu njia, mama shikilia hii. Hawezi jua umempa nini. Uongo ama ni kweli?
Ni kweli.
Lakini wewe msoma tayari umeshajua nikimpa mama kitu anakasirika. Unamfuata tu kijanja cha mama, nimekuja kusalimia eh. Shikilia sukari yako.
Kabisa.
Sinaisha hivyo, mtu wako hawezi jua.
Maisha hiyo.
Sawa kwa nyumba yake huko, hawezi jua.
Yeah.
Ndio nafanya mama nyingi zinavunjika. Ama
Kweli. Alafu tena kuna vile ambavyo unaona hii kuna issue sana ya watu kubreak kwa relationship, unapata long distance inasababisha sana kwa ndoa kuvunjika. Hivi watu kama hao unaweza waambia aje? Tuseme kwamba mimi niko hapa na mke wangu hiyo long distance inasababisha sana kuvunjika kwa ndoa.
na mtu wako ako mbali. Sasa unaona kitambo mkutane mpaka mkue pamoja, mmeshajuana kuanzia hapa mpaka hapa, na kuwa mbali, unamweleza mtu wako sababu ya kuwa mbali ni nini. Kwa mfano mimi niko mbali mbali na mtu wangu, na anajua huku mahali niko nimekuja huku mbali kwa sababu gani. Si ni kweli ndugu yangu?
Kweli.
Kama nimekuja huku mbali na hakuna kitu nafanya cha maana, tutakosana, si ndio? Nimekuja huku mbali nikija kutafuta maisha, na vile nimekuacha pale, nimekuacha kwa sababu mfuko wangu hauruhusu tukue pamoja, kwa sababu huwezi tisha gunia kilo 200 na uko na kilo 100. Uongo ama ni kweli ndugu yangu?
Kweli kweli.
Unatisha kilo 200 kulingana na ule uwezo wako. Kwa sababu gani? Naweza kuchukua tuje hapa, si ni mtu wangu napigania story tayari, kulingana na maisha vile iko na familia kusoma hapa na nani, huu uwezo mfuko wangu hauruhusu. Mtu wangu utanivumilia kidogo, nikang'ang'ane kule, ikiruhusu tutakuwa pamoja, isiporuhusu naye ng'ang'ana hapa kwa muda fulani, ukinihitaji, tukihitajiana, ninakutumia ukuje umalize labda siku fulani huku, ile statement utakayomuelezea. Kwa kuwa ile sehemu si kwamba nakupenda bado uko kwa roho yangu, lakini kilichofanya nikuwe mbali na wewe ni kulingana na mfuko wangu hujaruhusu tukue pamoja mahali pale, lakini nitakaa kwa muda fulani, tutaonana. Utaridhika mtu wangu? Akwambie ndio. Akwambia sitaridhika, mwambie labda ikifika wakati fulani ukuje umalize siku fulani urudi nyumba. Maelewano ya watu wangapi?
Wawili.
Wawili. Kwa sababu kinachofanya ndoa ivunjike ama kinachofanya mtu akue mahali fulani, ajui ni kwa muda gani umeenda ile mahali, na hujamueleza sababu ya kwenda ile mahali ni nini. Sababu ya kwenda ile mahali, tusije tukakaa maisha ya ufukara hivi. Tunaamua mtu wangu mahali naenda kutafuta, tuje tukae maisha mzuri. Mtu wangu hata ile story namuelezea, hata mtu akimuelezea kitu hawezi sikiliza. Anajua mtu wangu ameenda pale mahali ili maisha yetu tuje kuwe mzuri.
Hapo mzuri.
Lakini ukichomoka tu useme ataniambia nini? Uende umalize mamiaka. Yeye si jiwe. Yeye ni binadamu kama wewe. Kilichofanya atoke kwako akuje kwako, hajakosa watu wengine. Ni kile kitu kimefanya akuje kwako ndio unatakiwa utimize. Na mimi mtu wangu singependa tukue mbali. Na nimependa kuwa mbali kwa sababu maisha, naenda kutafuta maisha. Na baada ya muda fulani, kama naona umelemewa, naweza kutumia ukuje umalizie haki yako urudi. Ama mimi naweza kuja kama mfuko umekaa sawa, nimalize haki yangu nirudi. Umenisikiliza mtu wangu, kwambie ndio. Na baraka yake atakao kuachia, utaenda hata karatasi itakuwa pesa. Ukitoka nyumbani kama umefurahia. Kwa sababu umeshamuelezea sababu ya kwenda kule mahali umeenda. Hata umalize miezi kadhaa, anaweza mkujia mtu amwangalie hivi akasirika, aseme wewe unaniambia nini? Kwa sababu mtu wangu ameshaniambia kilichofanya ile mahali. Umeelewa? Hata akimwambia mtu mbona amekaa huko, sababu iliyofanya anaenda kutafuta. Na anaweza kuja kuambia mtu fulani ameniambia hivi na hivi, na nimemwambia sababu hii na hii. Unaona ndugu yangu? Lakini ukitoka from nowhere uende umwambie unaenda wapi, umuelezee sababu ya kwenda ile sehemu, umuelezee kuhusu maisha yenu vile itakuja kukaa baadaye na familia yenu. Kusema ukweli, nadhani hamtaelewana. Wataona ni kama una naye si kitu kwako. Unachomoka tu unaenda Tanzania, umwambie naenda wapi. Unachomoka unaenda Mombasa, umwambie naenda. Unakaa miaka kama 5 6. Akikupigia simu hivi, ile maneno mtu wangu nikifanikiwa nitakuja siku fulani usijali. Siku yote naweza ingia mambo. Niombe tu Mungu mambo itakuwa hivi na hivi. Hawezi kasirika. Ataona ni kama yuko naye karibu. Simu na yeye usikue mbali na yeye. Hata akiamka asubuhi, mtu wangu umeamka nitakuletea kitu fulani, siku nitakuja nitakuletea zawadi, chunga tu boma. Anasikia raha kama uko naye karibu, ile maneno mzuri mzuri unamuongelesha. Kinachofanya boma iharibike, wakati napiga simu, usinialike tena. Sasa akisikia namna hiyo anaona ni kama mtu amemsaliti.
Hata kupiga simu hata kama hali ni mbaya, mwambie usijali, usimwonyeshe hali ni mbaya sana, mwambie tutafaulu tu. Ukishamwonyesha maisha imekuwa ngumu, sijui itakuwa namna gani, ataona sasa umesha give up. Ataona bora nirudi mahali nimetoka. Usije ukamwambia hata siku moja eti nime give up. Muonyeshe tu bado tunang'ang'ana, Mungu anatupenda. Baraka zako na zangu nadhani Mungu atafungua mlango, mambo itakuwa mzuri. Acha ning'ang'ana hapa tu, uwe mvumilivu tu. Usije ukadanganywa na mtu mwingine wa kando. Mimi ndio mimi na wewe ndio wewe. Sitaka nikusaliti, usikonisaliti kama kiapo. Hakuna siku mtu wako atafika mahali asikie vibaya. Hata akiwa mbali akisikia simu yako anakuwa kama yuko naye karibu. Kulingana na speech umetoa kuongea na yeye. Lakini ukimwongelesha muonyeshe kama ana faida kwako. Kwanza una faida kwangu sana, ningependa tukue pamoja sana. Hata sitaki kukaa mbali nawe, lakini kulingana na maisha imefanya niende ile sehemu, utanivumilia tu kama mtu anakula chloroquine. Lakini nikija utafurahia. Na kuambia hata mtu amwambie nini ataona mtu aniambie kitu. Ile speech yako umetoa mdomoni katika kukaa naye. Muonyesha tu unapenda sana kuwa karibu na yeye. Lakini kinachofanya usikue karibu ni kulingana na mfuko hujakaa sawa. Nivumilie tu, mambo ikikuwa sawa, tutakuja kukaa pamoja mpaka usikie raha, mpaka hata uone hakuna mwanaume mwingine. Na wewe una umuhimu wangu mkubwa kwangu sana, hata nikiwa kusahau usingizi juu yako, lakini naomba uvumilie tu, mambo ikiwa mzuri tutakuja kuonana tu. Hata ikiwa mzuri naweza kuambia ukuje tu enjoy kidogo na urudi nyumbani.
Lakini nikiongezea kwa hiyo, unapata kuna watu labda wameweza kukubaliana hivyo, lakini unapata mwingine ametoka, ameenda ameacha familia yake na watoto, baadaye huyo simu ameenda amezima. Sasa anakaa miaka na miaka kurudi, unapata pale huyu mke na yeye ama mtu yule mwingine mwenzake anaenda anaoa ama anaolewa. Baadaye mtu kurudi, unaanza kuona sasa ni kama wameanza sana kuvurugana. So ndio maana nilikuwa nauliza hiyo long distance.